Maeneo mengine ya matibabu ambayo sikuwa naumwa hicho kitu alichokuwa nasema.
Yes.
Lakini Mungu, na wakati mwingine nimepewa madawa ambayo sio yenyewe niliodi, si na madawa ambayo siumwi nayo. Kwa hiyo yakawa na madhara bado kwangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaiona ni vita tu, ni vita. Siku moja tena ninaendesha gari kutoka Tegeta narudi.
Mm. Sasa mama, natamani sasa tuingie sasa kwenye kile kipindi cha mapito. Umesema ulilala ndani miaka 7. Sasa tuanzie kabla ya ugonjwa, ni kitu gani kilitokea mpaka ukaingia kwenye ile shida, zile prosesi, majaribu uliopitia, nyakati ngumu ulizozipitia. Karibu.
Mimi nimepita kwenye vipindi mbalimbali vya majaribu kama ilivyo kawaida ya Wakristo.
Mm.
Lakini jaribu la hapa la kuumwa nilipofika hapa, najua ilikuwa ni vita kwa ajili ya utumishi.
Mm.
Ilikuwa ni vita ambayo sio ya kwangu, ni vita ya Bwana. Hata wakati mwingine nilipokuwa ninaomba,
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia ni vita, tena nisimame, vita sio ya kwangu, vita ni ya kwake Bwana.
Mm.
Kwa hiyo nilitambua ni vita ambayo ni Bwana mwenyewe amepigana na ameshinda. Na kwa kadiri walivyokuwa na wengine walinitangaza matangazo hata ya ugonjwa mbaya huko, na wanafurahia kabisa, wanafurahi.
Mm.
Sasa walipoona kazi ya Mungu inaendelea kufanya hivi, wamefumba midomo kimya, hata wengine kutana nao wanainama chini hivi.
Yeah. Mm.
Na wengine hutaamini kama nikikwambia kwamba hata baadhi ya waumini wenzetu wa karibu hawakupendezwa na kuanza kazi yangu hapa.
Yes.
Kwa hiyo hilo pia ilikuwa ni sehemu ya kuumiza kwangu.
Mm.
Niliumia sana kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
Mm.
Wengine wakasema kwamba hii kanisa sio la TAG, ni la Mama Mavika amejenga mwenyewe. Nikamwambia hao hawamjui Mungu. Mimi kila kitu nilicho nacho ni mali ya Mungu. Tena afadhali nimjengee Bwana ili nikiondoka mahali hapa kanisa likaendelea kuhubiri, watu wanaokoka, wanaenda mbinguni watu.
Mm.
Si nimewekeza akiba ambayo haiwezi kulingana na fedha zangu ambazo ningeziweka.
Kabisa.
Kwa hiyo kweli jaribu la hapa lilikuwa ni la utumishi.
Mm.
Na hata saa hizi shetani ameaibika na ataendelea kuaibika kwa sababu bado tunaiendeleza kazi ya Mungu mahali hapa. Na ninajua Mungu amenirudisha, ameniongeza wengi wa siku, atatenda makuu zaidi kupitia mimi kushirikiana na wengine.
Mm. Mm.
Lakini vita kali niliyoipata, nimepata majaribu mengi huko nyuma, hata mchungaji wangu wa karibu anajua na watu niliokuwa nao, lakini hili la hapa lilikuwa kubwa.
Mm.
Ni kubwa hata
Mm. Shida ilianza ilikuwa ni mwaka gani unakumbuka?
2016 ndio ulianza
Mm. Mm.
mkono bega liliuma kwa muda mrefu, na nimekatibiwa Muhimbili, Muhimbili kashindikana, nikatibiwa, ulikuwa unaniuma sana.
Mm. Mkono ulishika au ulikuwa unakufa ganzi? Okay.
Ndio maana hata saizi kuniona nina uzito kidogo.
Mm.
Baadaye wakasema mkono huu unatakiwa nifanyiwe operation. Operation ambayo watoto wangu walikataa, akasema hapana, operation ya bega.
Mm. Mm.
Wakaendelea kunipelelezea kwamba wapi naweza nikatibiwa.
Mm.
Namshukuru Mungu, mpendwa wangu alinitangulia kwa Bwana Mama Masai, akasema mama, washauri watoto wakupeleke India.
Mm.
Kwa kweli nilikwenda huko nikafanyiwa operation. Hicho ndo chanzo cha mateso ambayo nimeteseka nayo miaka yote. Kule kufanyiwa operation tu yakajitokeza na mengine ni kichwa, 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 nikipima Muhimbili hakuna, mpaka nilifikisha maeneo mengine ya matibabu ambayo sikuwa naumwa hicho kitu alichokuwa nasema.
Mm. Yes.
Lakini Mungu, na wakati mwingine nimepewa madawa ambayo sio yenyewe niliodi, si na madawa ambayo siumwi nayo. Kwa hiyo yakawa na madhara bado kwangu.
Mm.
Kwa hiyo nikaiona ni vita tu, ni vita. Siku moja tena ninaendesha gari kutoka Tegeta narudi, nilikuwa nimeenda maeneo hayo ya Mivumoni.
Mm.
Ninafika pale nyumbani nikapitiliza gari kutoka kwenye mpaka kwenye mabanda ya ng'ombe. Gari yangu mpya Noah ilipasuka kioo nyanga nyanga juu, lakini mimi hata alama haikutokea. Mara nyingi nimepata roho ya mauti ikinichungulia hivi, mkono wa Bwana umeniokoa. Kwa hiyo niseme kwa ujumla mateso hayo yanatokana na vita ya kazi ya mahali hapa.
Mm. Mm.
Lakini Bwana amenishindia.
Hospitali walisema shida ya mkono ni kitu gani kilikuwa kinasababisha mkono kuuma, au ile operation waliofanya ilikuwa walifanya ya nini? Walitoa nini kwenye mkono?
Walikuwa wamenipiga vipimo wakasema kwenye engo sijui ya bega, wataalamu wanasema wao wenyewe madaktari Kwa hiyo inatakiwa yani uponyaji wangu, maana niliumwa muda mrefu, karibu ni mwaka mzima na kitu.
Mm.
Akasema tiba yake ni kufanyiwa operation ili niweze kuondokana na maumivu haya. Sasa hata nilipoenda India wakaenda kufanya kitu hicho hicho.
Lakini baada ya hapo na kichwa kile baada ya kuumwa muda mrefu hakikupata matibabu?
Na kichwa kilianzia ile ya kukaa upweke, si unajua sikuzoea ile ya kulala pamoja muda mrefu.
Okay. Mm, kuuguza mkono sasa.
Kuuguza mkono ilinipa teso la kuumwa.
Mm.
Maumivu ambayo yalichukua miaka mingi, lakini Mungu ameniponya.
Mm.
Niseme kwa ujumla teso langu limetesa familia sana pia.
Mm.
Ndiyo, na kanisa langu hapa limetesa sana, lakini Bwana amesikia mateso yetu na vilio vyetu, ameniponya.
Mm.
Na leo ninahojiana na waandishi wa habari.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Pengine tunasikia sasa kwamba umesema kwa kipindi hicho kwamba madaktari walishindwa. Umelala kitandani kwa hiyo miaka, uponyaji ulikuja kuanzaje sasa?
Uponyaji sio kwamba niache kabisa matibabu ya madaktari.
Mm.
Hapana, nilikuwa naendelea kwenda Muhimbili, natibiwa Muhimbili na kufanyiwa na mazoezi.
Mm.
Na leo naweza nikatembea mwenyewe, lakini nilikuwa naamshwa, naogeshwa.
Kwamba mkono ulikufanya sasa ukajikuta ni umelala chini.
Nimelala chini kabisa mama.
Ase.
Siwezi kuamka mwenyewe.
Mwili ukawa okay.
Ndiyo. Ukawa hauna nguvu. Na nilikuwa siwezi hata kuweza kunyanyua hivi. Sasa hivi unaona nanyanyua mpaka juu, na msifu Mungu. Ni uponyaji wa Bwana.
Hakika kabisa.
Ndiyo, lakini ilikuwa hali si nzuri.
Mm.
Ni Mungu tu amenitendea.
Mm.
Ndio maana nikianza kuyatafakari matendo makuu ya Mungu, naweza kanikuta mahali nalia tu.
Mm.
Sio kwamba na huzuni tena. Na machozi ya kumshangaa Mungu.
Mm. Katika nyakati hizo ngumu, ni lipi ambalo unaweza ukalikumbuka pengine ambalo ulilipitia likakuliza na pengine ukaweza ukaona kwamba Mungu ni kama hayupo
Yaani katika maisha yangu ama katika hili?
katika hili?
Mwanangu, mengine siwezi kusema hapa, mateso ni makali.
Mm.
Lakini unachokisema kwamba nifika mahali nikasema Mungu, yani kule kukata tamaa kibinadamu kupo, ilifika hiyo hali.
Mm. Yes. Mm.
Lakini nilikuwa sifichi kwa watoto wangu, niombeeni hali ninayoisikia ni hii.
Mm.
Na kanisa kwa ujumla, hawa vijana nao, na huyu kijana huyu aliyehubiri ni mmoja wapo wa vijana ambao wamenisaidia sana kuniombea.
Mm. Mm. Mm.
Na Bwana sasa alikuwa ananitia moyo, ananipa maandiko.
Mm.
Nikifungua andiko tu la kunitia moyo, na andiko ananitia moyo.
Mm, nakutana na andiko linakutia moyo.
Siku moja nilikuta Isaya 30 anasema, tazama nitakuletea afya na kupona, nao utapata raha na amani. Hilo andiko nimetembea nalo siku nyingi.
Mm.
Hata katika mateso bado nilikuwa sioni furaha na amani, lakini nilikuwa namwambia Mungu umesema.
Mm. Mm.
Na akaniletea andiko la Zaburi 118 ambayo inasema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana.
Mm. Mm.
Ninaishi mpaka leo.
Mm.
Nilikuwa na akili na bado nitaendelea kukiri. Ila tabu niliyoipata, niwe mkweli tu, madawa ya kunywa, madawa ya hospitali mengi yanaleta udhaifu mwingine badala ya kupona.
Mm.
Yani ni mtu ambaye nilikuwa nimeshazoea kutembea, kurukaruka, kufanya hivi.
Hakika. Mm.
Sasa kukaa mahali pamoja bado umewekewa madozi ya madawa mengi.
Mm.
Alafu jaribu lingine lililokuja kutokea ambalo naomba na watu wengine wasikie, kunikosea matibabu ya kunitibu kitu ambacho sicho.
Mm. Mm.
Limenipata.
Ukapewa dawa ambazo hazikuwa za tiba yako.
Na umenitumia muda mrefu, utaacha kuathirika.
Ase.
Hata juzi tu nimetoka hospitali imetokea hili, japokuwa hilo lilikuwa sio la muda mrefu.
Mm.
Unakunywa dawa gani mama? Dawa hii na hii na hii. Mbona amekupa dozi moja za aina tatu zote? Acha hizi, anza hizi.
Ase.
Mwili unapokea nini kama huna Yesu hapa?
Ni sumu kwa kweli.
Na kwa kweli hili la kuwaombea sana madaktari na kuwaombea sana wanaoumwa.
Mm.
Na katika mapito yangu nimepata mzigo wa kuwaombea watu wagonjwa na wenye mateso, kwamba Mungu uliyenishika mimi nyakati za mateso washike na watu wengine, hasa jamii kuaminio.
Mm. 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 Mm.
Mungu uliyeniponya mimi waponye na wengine.
Mungu aliyeniepusha na sumu za madawa wasaidie na wengine.
Mm.
Namwamini Mungu huko waliko watakuwa wanatendewa hivyo kama Mungu alivyonitendea mimi.
Mm. Mm.
Ndiyo.
Basi natamani useme jambo ambalo umejifunza katika haya mapito yote, kitu gani ambacho ukiangalia tu unamkumbuka Mungu na unasema kama si Mungu hapa nisingeweza kuvuka.
Ni haya niliyoyasimulia mwanangu, lakini nililojifunza
Mm. Pengine kile ambacho umejifunza Mungu kwenye hayo mapito yako.
nimejifunza kwa Mungu kwamba ni mwaminifu katika kila jambo, kila analosema.
Mm.
Kwa mfano hata Bwana Yesu hakutuficha aliposema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Mm.
Hilo lilikuwa faraja kwangu, na kweli nimeyaona mapito, dhiki.
Mm.
Na mahali andiko lingine linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana mponya yote. Nimeyaona mateso hayo ni mengi.
Mm.
Alafu sehemu nyingine alisema heri mtu yule anayestahimili majaribu. Nilichojifunza, hakuna anayeweza kuvumilia mateso bila msaada wa Mungu.
Hakika.
Hakuna.
Mm.
Hakuna cha askofu, hakuna cha mkurugenzi wa WWK, hakuna cha yule mama Mavika aliyekuwa anarukaruka.
Mm. Mm.
Kwenye mateso ni mateso tu.
Mm. Mm. Mm.
Wote tunahitaji msaada wa Mungu basi peke yake.
Mm. Amen.
Ndiyo.
Amina. Pengine tuje sasa kwenye kazi ya Mungu hii hapa. Naona jengo linaendelea. Umepata ufadhili au ni nyie wenyewe kanisa kama kanisa mnafanya wenyewe?
Kwa kweli mfadhili wetu ni Mungu mwenyewe na sisi wenyewe.
Mm.
Ndiyo.
Amen.
Mfadhili wetu ni Mungu mwenyewe akizitumia kazi za mikono yetu, na tumemwona akitusaidia.
Mm. Mm. Mm.
Ndiyo.
Amen. Na mtazamaji, ni mama mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mama Rozemary Mavika, ambaye bila shaka watu wengi wanaomfahamu ni mama ambaye amekuwa akitumika kuhubiri Injili kwenye makongamano ya kina mama, masemina ya mabinti na nini. Na Mungu amemuita sasa kumtumikia Mungu hapa Mivumoni. Kama ambavyo unaweza ukaona ili kanisa Mungu amewajalia mpaka wamefika hapa, ni mkono wa Mungu. Yamkini kuna mtu ambaye anaitazama NY TV anatamani kuguswa na chochote, kusema labda mimi mama nitaweka madirisha, mimi labda nitafanya finishing. Tunakukaribisha NY TV. Tumekuwa tukitembea katika maeneo mbalimbali na tumeona namna ambavyo mmekuwa pia mkifanya kwa ajili ya watumishi wa Mungu kuweza kuwatia moyo katika ile kazi ya Mungu anayoifanya. Sisi tupo hapa na tumeweza kuona namna ambavyo Mungu ameendelea kumtia nguvu mama ambaye alipitia katika kipindi cha udhaifu, lakini sasa hivi Mungu ameendelea kumuimarisha na ameianza kazi ya Mungu hapa. Na ni miaka kadhaa toka amekuja hapa, amelala ndani miaka 7, lakini kazi ya Mungu inaendelea. Basi nikukumbushe kwamba kazi ya Mungu ni ya Mungu, wala hata ukifanya hautafanya kwa ajili ya Mama Mavika, utafanya kwa ajili ya kazi ya Mungu. Basi nikukaribishe wewe ambaye utatamani kutoa sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu, ukamshika mkono mama, ukamtia moyo, basi na Mungu wa mbinguni atakubariki. Karibu sana, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli yako pendwa ya NY TV, na Mungu wa mbinguni akubariki sana.